Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Leo nataka niulize au niwaeleze kwa nini ndoa nyingi zinakufa. Sababu nyingi huchangia ndoa kuvunjika na mara nyingi huwa ni mchanganyiko wa mambo badala ya kosa la mtu mmoja. Hapa chini nitaorodhesha baadhi ya sababu kuu zinazoongoza kwa ndoa nyingi kuvunjika. Jambo la kwanza ni kukosekana kwa mawasiliano ya uwazi. Wenzi wengi hushindwa kuwasiliana kwa uaminifu na uwazi kuhusu hisia zao, matarajio au matatizo. Ukimya hujenga kuta na kuchochea migogoro midogo midogo kuwa mikubwa. Sababu ya pili ni kukosa uaminifu. Uaminifu ni nguzo ya msingi ya ndoa. Usaliti, kimapenzi au kihisia. Kusema uongo mara kwa mara au kuficha mambo huondoa imani na kujenga ufa mkubwa sana katika ndoa. Migogoro isiyoshughulikiwa. Kama wanandoa hawajui au hawataki kushughulikia migogoro kwa njia ya ustaa, migogoro hiyo hujilimbikiza na baadaye kulipuka kwa nguvu zaidi. Shida za kifedha. Pesa huweza kuwa chanzo cha mvutano, hasa kama kuna ukosefu wa uwazi kuhusu matumizi, madeni au matarajio tofauti kuhusia maisha ya kifamilia. Sababu ya tano ni tofauti za kimsingi, misimamo, imani au malengo. Wakati mwingine wanandoa huingia kwenye ndoa bila kufahamu tofauti zao za msingi kuhusu dini au malezi ya watoto au malengo ya maisha yao. Sababu ya sita, kutopewa katika majukumu kama wazazi au wafanyakazi. Wengi husahau kuwa wapenzi na marafiki wa karibu badala ya kuwa wazazi au kuwa bize kikazi. Ukosefu wa muda bora pamoja, huu nao ni mahaba. Kukosa mahaba na mvuto. Wengine huzani baada ya ndoa hakuna haja ya kuendeleza mapenzi au kukosa kuonyesha upendo, kugusa, kuzungumza kwa huruma na kadhalika, huondoa mvuto. Haya ni baadhi chache tu ambayo ningeweza kukuelezea wewe kwa siku ya leo kwamba nini kinasababisha ndoa nyingi. Mvuto au kukosa mvuto ni nini? Hili nalo linataka nalo tulipatie ufafanuzi. Hii inakuwaje na tunafanyaje? Hebu tuone katika swala la kukosa mvuto. Kukosa mvuto katika ndoa kukoje? Kukosa mvuto kwenye ndoa ni jambo la kawaida linaloweza kutokea kadri muda unavyopita, lakini haimaanishi mapenzi yameisha. Mara nyingi ni dalili ya mambo mengine ambayo hayajashughulikiwa hapo hata kidogo. Je,